Huyu mwanaume, bali naweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke wewe, shetani anakutafuta wewe. Ukilalamika, shetani amekumaliza. Ukilalamika, shetani amemkamata mme wako. Usipotambua cha kufanya, uwe na hakika watoto wako wameharibika. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Unajua ni kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa sababu wewe mama ndio una nafasi ya kulinda familia yako, sio kuanza kulalamika, sio kuanza kulia. Kuna wanawake wanalia sana, kuna wanawake wanalia, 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 hata wengine wanatamani taraka. Usilie tena, nafasi ni ya kwako. Simama umpinge huyo adui anayetaka kuvuruga watoto wako. Simama umpinge. Na utampinga vipi? Una silaha moja tu, inaitwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, ukisoma pamoja na mimi jambo la pili, mwanamke amepewa nguvu ya ushawishi. Mwanamke amepewa nguvu ya ushawishi. Ukisoma na mimi kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza mpaka fungu la 5, Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Unanisikiliza rafiki yangu mpendwa? Kwa nini nyoka hakwenda kwa mwanaume? Alienda kwa mwanamke. Anajua ya kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka. Moja ya vitu hivyo ni kumbadilisha mwanaume. Mwanamke ana nguvu ya kumfanya mwanaume namna atakavyo. Unajua ni kwa nini? Kuna watu hawajawahi kufikiria hii kitu. Wakati Mungu anamuumba mwanamume, alichukua udongo akaufinyanga, akatengeneza, akawa nafsi hai. Lakini wakati Mungu anamuumba mwanamke, alichukua ubavu kutoka kwa mwanaume. Kuna kitu kilitolewa kwa mwanaume, na Biblia inasema ya kwamba baada ya ule ubavu kutolewa, Mungu akarudisha nyama, lakini hakurudisha ule ubavu. Kwa hiyo kila mwanaume unayemuona duniani ana kitu kimepungua hapa, kwa hiyo ni mlemavu. Mwanaume yeyote ni mlemavu. Mwanamke umekamilika, umeolewa na mwanaume ambaye ni mlemavu, na kila mlemavu anahitaji msaada. Ndio maana Mungu akasema, mwanaume nitakutengenezea msaidizi. Sasa ule msaidizi ambaye Mungu anasema atakutengenezea we mwanaume, si msaidizi wa kukupikia ugali, sio msaidizi wa kukufanyia hivi, bali ni wa kufanya yale ambayo wewe huyawezi. Na moja ya vitu ambavyo wewe mwanaume huviwezi, huwezi kushawishi. Mwanamke ana uwezo wa kushawishi. Kwa hiyo Mungu akatambua ya kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu ambavyo mwanaume hana, na shetani akatambua hiyo kitu. Moja ya kitu ambacho mwanamke amepewa ni uwezo wa kushawishi. Sikiliza, Mungu alikuwa na uwezo wakati ule kabla dhambi haijaingia. Mungu alikuwa na uwezo wa kuongea na mwanadamu, akampa maelekezo Adamu ya kwamba Adamu, sikiliza, vitu vyote hivi utakula, miti yote hii utakula matunda yake, lakini mti huu usile. Lakini angalia, nyoka hakwenda kwa Adamu, akaenda kwa mwanamke, akamwambia sikiliza, acha hayo mambo. Nyoka akampa mwanamke maneno, akamjaza maneno, akamjaza maneno. Mwanamke naye pia akayapokea yale maneno. Kitu gani kimetokea? Mwanamke akaenda moja kwa moja kwa mwanaume. Amefika Kumbuka, Adamu ameambiwa na Mungu moja kwa moja, ameambiwa live. Unajua sisi leo tunaenda kwa Mungu kwa njia ya Yesu. Hatuwezi kuzungumza naye ana kwa ana kama ilivyokuwa zamani, lakini Adamu alizungumza na Mungu ana kwa ana, uso kwa uso.
Lakini pamoja na maelekezo yote ambayo Mungu amempa Adamu, bado mwanamke aliweza kuondoa maelekezo ya Mungu kwa Adamu, akamjaza maelekezo aliyopata kutoka kwa Shetani. Sasa kama Eva aliweza kumgeuza Adamu, kwa nini wewe mwanamke unayenisikiliza leo umeshindwa kumgeuza mume wako na unabaki kulalamika? Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Samsoni? Unamfahamu Samsoni, mtu wa Mungu? Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 inaelezea habari ya mtu huyu anaitwa Samsoni. Unajua Samsoni alikuwa ni moja ya watu waliokuwa wana nguvu sana. Alikuwa na nguvu za ajabu sana. Samsoni alikuwa na uwezo, aliwahi kuua simba. Samsoni hakuwa mtu wa kawaida. Samsoni huyu aliwahi kunyanyua geti, unajua yale mageti, akaling'oa geti ambalo limetengenezwa na zege, akaling'oa akalirusha huko. Wafilisti walikuwa wanatafuta sana njia za kumkamata Samsoni, lakini njia zao zote zilishindwa. Ni njia gani? Wakimfunga pingu, akifanya tu hivi pingu inakatika. Wakimfunga kamba, labda sasa waseme tumweke gerezani, utamweka gerezani? Si atasukuma tu kaukuta kagereza kataanguka. Kwa hiyo Samsoni hakuwa mtu wa kawaida. Sasa wakasema tufanyeje? Walipotambua ya kwamba Samsoni yuko kwenye mahusiano na mwanamke mmoja anaitwa Delila, hawa Wafilisti wakasema ya kwamba twende kwa Delila, tukishampata Delila tumempata Samsoni. Unajua ni kwa nini? Mwanamke yeyote anaweza kumbadilisha mwanaume yeyote kama huyo mwanamke ataelewa nafasi aliyopewa na Mungu ndani yake. Lakini kama hautaelewa, kila siku utalalamika juu ya ndoa yako, kila siku utakuwa unalia juu ya ndoa yako. Na nimeona kuna watu wanalia, na hata wengine wanaamua kuachana na wapenzi wao. Kwa nini uachane na mpenzi wako? Kwa nini uachane naye? Hawa Wafilisti wakamfuata Delila. Ukisoma na mimi kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asiri ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Hawa wakuu wa Filisti wakamwambia Delila ya kwamba kwa sababu huyu jamaa yuko kwako, na wewe Delila una uwezo mkubwa wa kubembeleza, una uwezo mkubwa wa kushawishi, mbembeleze. Sikilizeni wanawake mnaonisikiliza leo, hawa wanaume wanataka kubembelezwa. Unajua mwanaume ni mtoto, anahitaji kubembelezwa. Mwanaume hataki kufokewa, mwanaume hataki kupigiwa kelele. Wanawake wengi sana ndoa zenu zinaendeshwa na televisheni. Ngoja nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hawa wakina mama wengi unaoona kwenye TV, wanatetea tetea sana haki za wakina mama, wengi hawana ndoa mpendwa. Kama wana ndoa, kama walikuwa na ndoa ni zamani, ila ziliwashinda. Ni wachache sana walioko na ndoa. Kwa hiyo wewe ndoa yako isiendeshwe na maneno yaliyoko kwenye kanga. Ndoa yako isiendeshwe na maneno ya kwenye TV. Ndoa yako isimamiwe na misingi ya Biblia. Moja ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwanamke ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Ni nguvu ya ushawishi, ni nguvu ya kubembeleza. Mwanasaikolojia mmoja anasema hivi: hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Unasikia nilichokuambia? Hayupo mwanaume yeyote duniani aliye mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Wanawake wengi leo mnapiga kelele sana, mnapiga kelele sana, na mnasahau ya kwamba huyu mume wangu niliye naye ni mlemavu. Kwa sababu kuna kitu kilitolewa ndani yake, wewe ukapewa hicho kitu. Hakuna mahali tumeambiwa kilishawahi kurudishwa.
Kwa hiyo kuna shimo kwenye ubavu wake hapa, hayupo, hayuko sawa. Anataka kubembelezwa, anataka kuambiwa maneno mazuri. Sasa wakina mama wengi kwenye ndoa, nataka nikwambie jambo hili, mmesahau nafasi zenu. Ndio maana waume zenu leo wanachukuliwa na watu wengine. Siku moja nikakutana na mama mmoja, tunatembea naye, akaniuliza swali, Magoti, hivi hawa makahaba hawa nani anaweza akanunua kahaba kama huyu? Angalia aka kabinti kadogo, ni nani? Nikamwambia kwamba wangekuwa wafanye biashara zenye kulipa, wangekuwa wameshaondoka barabarani. Wanaowanunua hawa makahaba ni waume zenu. Unajua nikwambie kwa nini? Kahaba anajua kubembeleza mwanaume, mwanamke mwenye ndoa hajui kubembeleza mme wake. Sikiliza, ndio maana utashangaa mwanamke wa nje watoto wake wanasoma international school, mwanamke wa kwenye ndoa watoto wake wanasoma hizi shule zetu za kawaida. Magoti, unaongea kitu gani? Wale wanawake wa nje, michepuko ile, mipango ya kando inajua kubembeleza, na mwanaume yeyote akibembelezwa anabembelezeka. Mwanaume yeyote akibembelezwa anatulia. Mme wako ametoka kazini, anarudi nyumbani, mwanamke badala ya kumtia moyo, wewe unaanza kumfokea. Mbona hujapokea simu yangu? Ulikuwa unaongea na nani? Yaani mimi ni zaidi ya sijui nini. Yaani kazi yako ni nzuri kuliko mimi. Wewe mama, huyo huyo mme wako huyo nyumbani anapigiwa kelele. Akienda kwa mpango wa kando, akienda tu kidogo kwenye mchepuko au mwanamke wa nje, akienda huko, akifika anatolewa shati, anatolewa tai, ameshavuliwa viatu, mara mpenzi pole na kazi, mara sijui nini, mpenzi jamani, ameshawekwa kwenye beseni, anasuguliwa mgongo. We mara ya mwisho umeoga na mme wako lini? Wewe mara ya mwisho umeoga na mme wako lini? Mara ya mwisho umemkata kucha lini? Mara ya mwisho umemfanyia masaji lini? Tunashindwa kuwabembeleza, na kwa sababu tunashindwa kuwabembeleza, ndio maana wenzetu wanatubembelezea. Mpendwa, usipomtunza utatunziwa. Usipojua kumbembeleza utabembelezewa. Mtu mmoja anakuambia, Magoti, haya wakwetu wameshindikana. Wewe ndio umeshindikana, sio wakwako ameshindikana. Ni wewe ndiye umeshindikana, unaogopa. Sikiliza, Delila akaambiwa, Delila mbembeleze, mbembeleze. Na Delila aliweza kumbembeleza, amembembeleza Samson, na jamaa akalewa kabisa na sauti nzuri ya kuvutia. Ngoja niwaambie wakina mama, ndoa yako unaivunja we mwenyewe, ndoa yako unaiharibu wewe mwenyewe. Umesahau misingi ya ndoa. Mwanaume afokewi, ndivyo ambavyo Biblia inavyosema. Kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 9 na ule mstari wa 13. Mithali sura ya 9 na ule mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Kuna baadhi ya wanawake wanapiga kelele sana, yaani atamwambia mme wake asubuhi. Kuna wanawake wa hivi, asubuhi amemweleza, wewe baba fulani, wewe nini, mchana tena, usiku wamelala, bado anaongea. Kuna wanawake wanaongea kama redio, yani bado anaongea usiku wamelala, bado hata labda mwanaume amelala huko anakoroma, bado mwanamke atamweleza, amemweleza mchana, amemweleza asubuhi, amemweleza jioni, usiku tena bado anaongea, mpaka anamkamata mguu, amka, amka nikwambie yote, amka wewe mama wewe. Biblia inasema ya kwamba mwanamke anayepiga kelele ni mpumbavu, mjinga, hajui kitu. Usikubali kuwa mjinga, mbembeleze, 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 bembeleza huyo mwanaume. Kumbuka mwanaume ni mtoto. Kuna vitu amepungukiwa, kuna vitu umepewa. Moja ya vitu ulivyopewa ni kubembeleza. Wewe fikiria kama Eva aliweza kumbembeleza Adamu mpaka Adamu akala tunda ambalo Mungu amemkataza. Wewe ni kitu gani unashindwa? Acha uvivu kuokoa ndoa yako. Acha uvivu mpendwa, ili ndoa yako iwe na amani. Sikiliza kitabu kile cha Mithali, Mithali 21 mstari wa 9. Mithali 21 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Biblia inasema ni afadhali kukaa mbali kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Unajua sababu inayofanya mume wako achelewe kurudi nyumbani? Kelele zako, malalamiko yako, malalamiko yako, kelele zako. Ndio maana mwanaume anatoka kazini saa 9 anafika nyumbani saa 5 za usiku. Kwa nini? Anajua nikienda nyumbani ni kelele, nikienda nyumbani ni kelele, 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 kelele. Mwanasaikolojia mmoja anatuambia hivi, mwanaume akipigiwa kelele anaweza asikujibu kwa kelele zako ya kwamba zinamkwaza, bali ukaona matendo yake. Kila siku ukimwambia mme wangu ada ya shule, utasikia tu anakujibu nimesikia. Mme wangu mara sijui ya kwamba kuna hiki na hiki, utasikia sawa, nimekusikia. Yaani utaona action, utaona tu matendo, utaona hapa ninakoelekea sio pazuri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya kelele. Sasa mwisho wa siku mwanaume anachoka, anasema he, ya nini niendelee kukaa na mwanamke ananipigia kelele kila siku? Kumbuka pale ofisini kwake amezungukwa na watu wengi. Kuna mwingine atatokea ataambia, baba fulani ndevu zako ni nzuri, na wakati nyumbani ameambiwa ndevu zako ni kama mchicha. Yaani nyumbani mwanamke anamwambia hebu usiniangalie, tazama ndevu zake kama mchicha. Hizo hizo ndevu ambazo umesema kama mchicha, akifika ofisini anaambiwa ndevu zako ni nzuri, laini kama mafuta yanayotoka kwenye mkia wa kondoo. Kwa hiyo utakuja kuona ya kwamba ndoa yako unaiharibu na kelele zako na mipasho, maneno. Mwanaume hapigiwi kelele. Delila aliweza kummaliza Samsoni kwa kumbembeleza. Unasikia nachokuambia mtu wa Mungu? Nikupe jambo hili lingine. Nikupe jambo hili lingine. Mwanamke, wewe ndiye mlinzi wa mme wako. Mwanamke, wewe ndiye mlinzi wa mme wako. Sasa pale kwenye mme ongeza ya kwamba wewe ndiye mlinzi wa familia yako. Kitabu cha Yeremia 31, Yeremia 31 mstari wa